Nakumbuka mwezi wa sita tulipata ugeni wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na moja ya mabango waliopelekewa na wananchi malalamiko kuhusu ukamataji na utoswaji wa faini holela na upigwaji ya wananchi bila kufikisha wananchi mahakamani. Na majibu yake kama makamu wa rais au ni kiongozi wa kitaifa alisema maneno yafuatayo. Moja, aliwaambia NCA na watumishi wa serikali wote, kila mtu aheshimu sheria, iwe ni mwananchi, iwe ni serikali yenyewe, na iwe ni kila mtu yeyote aheshimu sheria na utawala wa sheria. Hakuna mtu anayeruhusiwa kujichukulia sheria mkononi. Sasa mimi nachukua hili kama serikali wanajichukulia sheria mkononi kwa sababu tayari wananchi wamepata nakala ya mahakama na hawako pale bahati mbaya. Na mimi niseme jambo moja tu, kama tukipatwa na jambo lolote, aidha wataifishe wale mifugo au wafanye kitu chochote kufanyia wale mifugo kitu chochote, wataifishe kama walivyotaifisha wengine, tuhesabu Watanzania na dunia nzima ifahamu kuwa kilichosababisha sisi tukafilisiwa na tukarudi umasikini tulio ambayo tulishapata mwaka jana maumivu aina hiyo ni mahakama ya Tanzania. Na mimi natamani sana hawa waliokamata mifugo wangepeleka hao mifugo mahakamani ili tuone, kwa sababu na sisi tulienda mahakamani ili tuweze kupata haki yetu mahakamani kama wananchi, kwa sababu sisi tunaamini mahakama itatupa haki kama ilivyotupa, ili tusije tukapata umaskini tulioupata miezi michache au mwaka uliopita, kwa sababu sasa tunaamini tuko kwenye njia sahihi na hatukuingia kwa bahati mbaya.
Kwa uelewa mdogo nalisikia proceedings za mahakama na matamko yaliyokuwa yakitolewa juu ya mashauri haya. Fahamike jambo moja kwamba tofauti na taratibu zingine zozote zile au matamko mengine yoyote yale, mahakama ilibainisha kwenye kesi zote mbili. Kwenye tangazo la Mheshimiwa Rais ya GN 604 na ya tangazo la Mheshimiwa Waziri ya GN 421. Kwenye GN zote mbili mahakama imekiri kwamba kuna ukiukwaji wa utaratibu wa namna mapori hayo yanapoanzishwa. Hivyo ifahamu, umma ifahamu kwamba licha ya taratibu zingine minor, ifahamike kwamba utaratibu kimsingi haukufuatwa. Kwa hiyo uhalali wa yale mapori kuwepo hapajawahi kuwapo kwa utaratibu wa kisheria, kwa maana utaratibu haukufuatwa. Vile vile, wakati tunapeleka mashauri haya mahakamani, tuliiomba mahakama mambo matatu. Ikibaini kwamba kuna sitofahamu kama hiyo au kutubainishia, kwa sababu sisi kama jamii tunasema tumepokonywa ardhi yetu pasipo na utaratibu unaoeleweka, aidha iwe na maslahi kwetu, kuanzia kwetu na Watanzania wenzetu, kwa sababu tunajua wote tunapaswa kunufaika na resource au rasilimali zozote zilizopo kwenye nchi yetu. Lakini katika namna ya uanzishwaji au kufuatwa, baada ya kufika mahakamani kuiomba tafsiri ya mahakama iweze kubainisha kwamba uhalali ulikuwa wapi na uharamu ulikuwa wapi. Lakini kwa vyote ilionekana kuna uvunjifu wa kanuni na taratibu za uanzishwaji wa mapori aidha tengefu au la akiba. Kwa mujibu huo basi, tuliomba mahakama ikibaini kwamba kuna sitofahamu au kuna utaratibu haukufuatwa, tunaiomba mahakama itufanyie mambo makuu matatu. Kwanza, kutuondolea au kusimamisha uhalali wa kuendelea kwa operesheni za kijeshi zinazozilinda eneo ile na kuwapiga wananchi kuwaweka mbali na ardhi yao. Pili, kuiomba mahakama itoe sasa nafuu kwa jamii ile kuweza kutumia tena upya maeneo yao ya asili kama ilivyokuwa awali. Na tatu na la mwisho, kuiomba mahakama sasa Iweze kusitisha matangazo hayo na siweze kuwa na hadhi zile ambazo zilitangazwa na watawala. Hivyo basi, katika mkanganyiko huo mahakama iliweza kutoa hukumu ambao tukitoka hapa tunaweza hata tukashare nanyi ili katika kurusha matangazo yenu muwe nazo ile court order, ambayo katika hiyo court order ya kesi ya mheshimiwa ya GN ya tangazo la Mheshimiwa Rais iliweza pia kubainisha kwamba yale maombi yetu matatu mahakama imeweza kuyaafiki na jamii isiweze kusumbuliwa. Hivyo watu sasa hivi hizi sitofahamu na unyanyasaji unaoendelea kule kwenye ground kwa wananchi, wale wananchi wa kwenda kule kwa aidha labda mifugo kupotea au labda kusukumiwa na njaa, hata kwa moja na kwamba kuna njaa, lakini walienda kwa mujibu wa barua au court order ambayo iliwataka watu kutosumbuliwa, ndipo wakaenda kwenye maeneo yao ya asili. Hivyo mpaka sasa tunavyozungumza, kama kupitia statistic aliyokwisha yatoa mwenzangu, mifugo ng'ombe wapatao 1000 na ng'ombe 81 wa kata tatu, kata ya Maloni, kata ya Arash na kata ya Ololosokwan wapo ndani, wamefungiwa kwenye camps, ambao wengine wana siku kama wa Arash wana siku 3 hawajafunguliwa aidha kwa ajili ya malisho kupata majani wala kupata maji, ambako nahisi hata kuna taratibu za welfare za wanyama pia. Hivyo kulingana na hayo, kuna ukiukwaji bado unaendelea hata kwa wale mifugo, sio kwa binadamu. Hivyo kupitia hayo ifahamike tu na dunia ifahamu na watawala wafahamu, au serikali kwa lugha nyingine ifahamu kwamba mtu wa kuulizwa kwa nini Masai yupo kwenye eneo lile ambalo wao wanalifahamu kama pori tengefu la Pololeti au pori la akiba la Pololeti, waifahamu kwamba mtu ambaye anapaswa kuulizwa ni mahakama kupitia court order ambayo walitoa ili kuipa relief jamii kupitia haki ambao waliona wanastahili.
Hili pori tengefu au pori wanaloliita pori la akiba ambalo limesimamishwa lisioperate, majeshi yamekuwa yakiandamana na magari ya NCA, maana jeshi la wananchi, katika maeneo yale na kufanya doria pamoja na kuwaumiza kuanzia tarehe 4 walikuwa wakiwapiga wachungi na kuwaumiza na kuwajeruhi na kuwaambia kuwatishia waondoke katika maeneo yale. Vile vile amekuwa akiita mikutano ofisini kwake, kwa maana mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya amekuwa akiwaita viongozi kuwatisha kutotii maamuzi yale, kwamba baada ya mahakama kutoa amri ile la kusimamisha tangazo la rais, mamlaka zinazosimamia eneo lile kwa maana ya NCA imekuwa ikikiuka na kutoheshimu maamuzi yale ya mahakama. Imeendelea kuwashika mifugo kwa kamata toka tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023 baada ya amri ya mahakama kutoka. Na mpaka tunavyoongea hivi, kijiji cha Ololosokwan wameshikiliwa ng'ombe wapatao 754 na kata ya Arash wameshikiliwa ng'ombe 327 pamoja na kondoo na mbuzi wapatao 645. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 10 pia wakili anayejiita ametoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ametoa waraka, sijajua ni waraka wa kupotosha maamuzi yale ya mahakama na pengine kuhalalisha yale mamlaka yanayosimamia eneo lile pamoja na watawala kuendelea kuwaumiza wananchi. Pamoja na hayo yote, wananchi wa wilaya tarafa ya Loliondo wameendelea kuumizwa kwa kupigwa na kushikiliwa mifugo yao bila sababu na timu za kutoka NCA pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, Mheshimiwa Raymond Mangwala. Wamekuwa wakitumia majeshi ya usalama pamoja na kamati ya usalama yake kuendelea kuwaumiza wananchi na badala yake kutoheshimu maamuzi yale ya mahakama. Msimamo wetu kama jamii, kwa mwenendo huu, kama jamii tunalazimika kuwahimiza au kuwataka mawakili waliokuwa wanaisimamia kesi ya jamii kurudi kwenye malango ya mahakama na kuwachukulia hatua za kisheria wote waliohusika kwa namna yoyote Katika ukiukwaji wa haki hii ambayo mahakama iliipa jamii na kudharau mamlaka, kudharau maamuzi ya mahakama. Lakini pia wataka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCA wanaowashikilia wale mifugo ambao jumla ni zaidi ya ng'ombe 1000 au mifugo 1700 na kuwaachia bila masharti ya aina yoyote, bila fine zozote, na wakiwa katika idadi ambao waliwakamata. Kwa sababu cha ajabu kule kwenye mazizi wanachanganya mbuzi na kondoo, wanaumiza, wanajeruhiana, na wengine kutokana na suffocation wanakufa kwa maana ya mbuzi na ndama. Sasa ni hatari na ni kinyume cha haki za wanyama. Tunaitaka pia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro kutotumia majeshi yake kwa namna yoyote kuendelea kubinya na kutoheshimu maamuzi ya mahakama au kuendelea kusababisha majeraha, na badala yake alinde usalama wa raia na mali zao. Kwa umuhimu, tunaomba mihimili yote nchi hii, kwa Watanzania na dunia nzima, ifahamu kuwa wananchi wa Ngorongoro wameendelea kuwepo pale kwa kibali cha mahakama na wanapaswa kuheshimiwa, waitumie maeneo yale kwa malisho na shughuli zao za kawaida kama ambavyo mahakama iliruhusu. Na kama kuna changamoto yoyote watawala hawajaridhika nayo, warudi kwenye malango ya mahakama na sio kutumia nguvu walizonazo za dola kuwaumiza wananchi.
Rasilimali zetu tunatumia mifugo. Kwa hiyo kinachotuletea sasa hivi na mifugo na ndama wako manyumbani, ng'ombe anayenyonyesha ameachishwa na ndama yake. Kwa hiyo sasa sisi wananchi sisi tunategemea mifugo, aidha upeleke mnadani upate mahindi ya watoto au mahitaji mengine. Tumeathirika kwa kweli.
Tumekuja mbele yenu kuzungumza na umma ya Watanzania na dunia kwa ujumla juu ya yanayotukia katika ardhi yetu ya kifugaji kule Ngorongoro. Taarifa hii kwa umma inakuja kufuatia ukiukwaji wa haki za binadamu, utawala wa sheria na dharau dhidi ya maamuzi ya mahakama unaofanywa na viongozi na watumishi wa serikali ambapo wanapaswa kutii, kulinda na kuheshimu amri hii. Mnamo mwaka 1992 eneo la Loliondo na Sale iligawiwa kwa kampuni ya uwindaji ya OBC, Otelo Business Company, kama kitalu cha uwindaji. Tangu kipindi hicho mpaka sasa kumekuwa na matumizi makubwa ya nguvu katika kuwaondoa wananchi katika maeneo yao. Mwaka 2009, 2013 na vile vile 2017 kulikuwa na matumizi makubwa ya nguvu yanayohusisha ukiukwaji makubwa wa haki za binadamu katika tarafa ya Loliondo na Sale. Mwaka 2022 tumeshuhudia kwa mara nyingine ukiukwaji mkubwa wa matumizi ya nguvu zaidi katika kuwaondoa watu kwenye maeneo yao. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022, viongozi wanaowakilisha vijiji 14 vya Loliondo na kata 8 walikamatwa na kusafirishwa Arusha ambapo walishikiliwa kwa muda wa takriban miezi 6 na baadaye kuachiwa baada ya ardhi kuchukuliwa. Kwa hiyo kukamatwa kwao ilikuwa ni kuhalalisha au kuipa urahisi uporwaji wa ardhi ile. Vigingi vilianza kuwekwa katika kijiji cha Ololosokwan ambapo ilipelekea wananchi kupigwa risasi na wengine kujeruhiwa. Siku zilizofuata vigingi viliwekwa kwenye vijiji vyote 14 vilivyoko katika eneo la kilomita za mraba 1502. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huo huo wa 2022, Waziri wa Maliasili na Utalii alitangaza eneo la vijiji 14 lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1502 kuwa pori tengefu kupitia tangazo la serikali namba 421. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huo huo 2022, Wakazi watano wa Loliondo walipinga tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii kuwa halikufuata utaratibu wa kisheria, ikiwepo kuwashirikisha wadau ambao ndio wahanga wakubwa wa tangazo husika. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tangazo juu ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii na kulifanya eneo hilo kuwa pori la akiba la Pololeti. Hii ikumbukwe pia kuwa rais ametangaza eneo hilo kuwa pori la akiba wakati kesi ikiendelea mahakamani. Kwa maana hiyo, kesi ilifailiwa mahakamani tarehe 20 mwezi wa 7 na rais akalitangaza eneo kuipa ardhi kuwa pori la akiba mnamo tarehe 14 mwezi wa 10. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Arusha, wakati inatoa ridhaa ya kufungua kesi ya msingi kwa waleta maombi, ilitoa pia amri ya kusimamisha operesheni ya tangazo la Rais namba 604 la mwaka 2022 ya kubadili eneo kuwa pori la akiba hadi kesi ya msingi itakapofunguliwa na kusikilizwa. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 2022, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Arusha ilitoa uamuzi juu ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii namba 421 la mwaka 2022. Pamoja na mambo mengine, mahakama ilitamka kuwa tangazo la waziri halikufuata utaratibu wa kisheria wa kuwashirikisha wadau na viongozi husika ambao ndio wahanga wa tangazo lake. Kwa kuwa utaratibu wa kisheria haujafuatwa na waziri wakati anatoa eneo hilo la vijiji, tamko lake linakuwa batili ambavyo lingetakiwa kutenguliwa na mahakama. Hata hivyo, mahakama haikuweza kutengua tangazo hilo kwa kuwa limekoma pale eneo hilo lilipotangazwa kuwa pori la akiba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa uamuzi huo wa mahakama ni kwamba mahakama baada sasa ya kusoma kesi na kuja kuona kwamba utaratibu haukufuatwa, kuna baadhi ya vitu ambazo au maamuzi ambayo mahakama iliweza kutoa ili ziweze kufuatwa. Kwa kuwa operesheni ya tangazo la Rais namba 604 la mwaka 2022 ilisimamishwa na Mahakama Kuu, basi hakuna kitu chochote kinachozuia wananchi kutumia maeneo yao yaliyokuwa wanatumia tangu awali kwenye shughuli zao za kibinadamu kama ilivyo.